Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwake hali hii inasababishwa na upungufu wa sera bora na imara za uchumi na huduma za jamii, hasa kwa upande wa elimu na afya. Alishukuru sana tangu alivyoingia Rais Dr. Magufuli jinsi ambavyo alivyokuwa akigeuza hii hali kuiboresha ili wananchi wawe na hali bora. Dr. Mengi mwenyewe alijitahidi kuziba pengo upande wa afya kwa kusaidia watoto wenye tatizo la tundu kwenye moyo kwa kugharamia matibabu yao ya upasuaji nchini India. Kwa upande wa elimu, alitambua tatizo la wasichana kupata elimu bora. Dr. Mengi alifadhili wasichana wengi wa asili ya Kimasai huko Simanjiro. Nimeona mheshimiwa hapa mkuu wa mkoa wa Njombe ambaye anafahamu jambo hili kwa ndani, kwa kuwalipia hao watoto gharama zao zote za masomo ya sekondari. Tatu, Dr. Mengi aliguswa sana kimasikitiko na hali ya ulemavu nchini na kukosekana kwa mipango thabiti ya kubadili fikra za wananchi kuhusu ulemavu na nini endelevu la kufanyika kuwasaidia walemavu. Maoni ya Dr. Mengi yalikuwa ni kwamba wenye ulemavu hasa wenye albinism wana uwezo usiodhihirika, yani potent ability, ambao unahitaji kuamshwa, kuhamasishwa na kuwezeshwa. Nne, Dr. Mengi hakuridhika na mafanikio aliyofikia yeye kibiashara. Alikuwa na fikra za ujasiriamali zenye rutuba endelevu. Alifikiana sana na dhana ya Rais Magufuli kuhusu Tanzania kuwa nchi ya viwanda, an industrial nation. Tayari alikuwa amejipanga kuanzisha kampuni ya kuunganisha magari, kuunda simu za mikononi na kujenga maabara ya stem cell na hospitali ya kutumia stem cell kwa matibabu ya maradhi sugu. Ubongo wake huyu haukuchoka kufikiria viwanda vipya. Dr. Mengi alikuwa mbunifu. Alipenda kila wakati kuwasiliana na wataalamu wa sayansi na teknolojia kutoka nchi mbalimbali, India, Thailand na hata Marekani, kutafakari nao viwezesha vya haraka vya kuleta mapinduzi ya hali ya kijamii, kiuchumi na kiteknolojia hapa nchini. Tano, alitambua nguvu kubwa iliyopo ya vijana wengi wanaomaliza shule na vyuo nchini mwetu ambao hawapati kazi za kuajiriwa. Yeye hakuona sababu ya vijana kukimbilia kuajiriwa wakati wangeweza kujiajiri, kasoro ya kutokuwa na fikra za kujiajiri na kutambua shughuli ambazo wangeweza kufanya. Alianzisha mipango na taratibu za kuamsha ufahamisho wa fursa zilizopo na jinsi ya kupata mitaji. Lakini pia alihimiza mitaala ya shule na vyuo iingie elimu ya kujenga fikra za entrepreneurship. Sita, Dr. Mengi hakujihusisha na siasa, lakini si kwamba hakuwa na mawazo ya kisiasa. Muhimu kwake ilikuwa ni kujenga mazingira ya mahusiano mazuri kati ya serikali na sekta ya biashara binafsi. Kwake kufanikiwa kwa mahusiano haya kulitegemea sana kuwepo imani, kuaminiana kati ya serikali na sekta binafsi. Yeye mwenyewe alikuwa kiongozi wa sekta binafsi. Lengo lake kuu la kuanzisha makampuni ya habari, redio, magazeti na televisheni halikuwa tu kufahamisha jamii, bali pia kujenga daraja imara la kukuza uhusiano mzuri kati ya serikali na vyama vya siasa kwa upande mmoja na sekta binafsi kwa upande mwingine. Aliamini na kuthamini dhana ya nafasi ya vyombo vya habari kwa sekta muhimu ya demokrasia, Ni kwa sababu hii alikubali kuwa kiongozi kwa muda mrefu wa Baraza la Media ya Tanzania. Saba, Dr. Mengi alikuwa mwana mazingira. Aliguswa sana na laana ya tabia nchi inayoathiri mazingira na vyanzo vya maji. Kwa miaka mingi alikuwa mkuzaji mkubwa wa mpango wa kupanda miti kwa mamilioni, hasa katika misitu na miteremko ya mlima Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, ndugu zangu, Dr. Mengi aliamini kwa dhati kwamba Watanzania wana uwezo wa kutajirika. Katika kitabu chake ambacho ni tunu kwetu sote, I Can, I Must, I Will, ameelezea jinsi alivyopata mafanikio katika biashara na kusaidia jamii. Kitabu chake ni urithi mkubwa kwetu sote. Ieleweke kwamba kichocheo chanya cha kuandika kitabu chake kilitokana na Dr. Mengi kuhamasishwa na shauku kubwa ya mwanawe Rodney. Marehemu Rodney alikuwa hamira ya kitabu hicho. Kila wakati Rodney alimtaka baba yake aandike kitabu kuhusu maisha na mafanikio yake. Umuhimu wa kitabu cha Dr. Mengi kulimfanya Mheshimiwa Rais Magufuli amtake Dr. Mengi kutafsiri kitabu chake katika lugha ya Kiswahili. Tayari Dr. Mengi alikuwa amekamilisha tafsiri hiyo. Imebaki kitabu hicho kuchapishwa. Kama nilivyosema awali, leo sio siku ya kuongea kwa kirefu kuhusu utu, ubinadamu, mafanikio na upendo kwa watu wengine wa marehemu Dr. Reginald Mengi. Naachia hapa kwa kusema kwamba Dr. Mengi ameacha mchango mkubwa kwa nchi yetu na hata kwa jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwenyezi Mungu alaze roho ya mpendwa Dr. Mengi mahali pema peponi. Amina. Asanteni sana.
Asante sana Balozi Juma Mwapachu. Na sasa waombolezaji wenzangu, naomba kumkaribisha waziri wetu wa habari Dr. Harrison Mwakyembe.
Naam, anakaribishwa Dr. Harrison Mwakyembe ambaye ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, kama waziri anayeongoza eneo ambalo Dr. Mengi alikuwa amewekeza sana hasa kwa upande wa habari.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waheshimiwa viongozi wote wakiwemo viongozi wetu wastaafu, viongozi wetu wa kiroho na ndugu waombolezaji wenzangu. Kwa niaba ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda nirudie tena kutoa pole kwa familia ya marehemu, kwa wana IPP wote wakiwemo IPP Media, ndugu jamaa, marafiki, kwa wadau wote wa sanaa, wadau wote wa michezo, wadau wote wa habari na Watanzania wote kwa ujumla kwa msiba huu mkubwa uliotupata. Ndugu zangu, huwezi ukaiongelea sekta ya habari hapa Tanzania bila kugusia mchango mkubwa wa marehemu ambaye alijenga himaya kubwa ya habari hapa iliyotoa mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu: magazeti, television, redio. Amefariki akiwa mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari MOAT. Ndugu zangu, huwezi kuongelea sanaa inayowagusa mamilioni ya vijana hapa nchini bila kumwongelea au kumgusa marehemu Reginald Abraham Mengi, kutokana na kazi zao za sanaa Kupata sehemu ya kuzionyeshea, kuzirusha kupitia vyombo vyake vya kielektroniki. Na vile vile huwezi kuongelea michezo nchi hii ambayo inawagusa mamilioni ya vijana nchini bila mchango wa marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi, ambaye kila sehemu aligusa. Ukienda Yanga wanamkumbuka, timu ya taifa imesononeka, timu yetu ya vijana ya taifa Serengeti ambaye alikuwa mlezi, nao wanalia. Viongozi wangu, niseme tu kwamba ndugu Mengi ameondoka na amemgusa kila Mtanzania, na mimi naweza kuelewa kwa nini kila mtu ameguswa, pamoja na kuwa kiongozi wa sekta hii ambayo alikuwa ametoa mchango mkubwa. Marehemu alikuwa kakaangu, tulikuwa tunaelewana kwa karibu sana. Hivi majuzi timu yake ya Serengeti aliyokuwa anaelea kwa hali na mali iliposhindwa, hakukata tamaa. Akanifuata akaniambia, sasa waziri, ukitoka Dodoma, hebu tujadiliane kuhusu timu yetu ya taifa inayokwenda Misri. Hiki kifo kimeninyima fursa kubwa sana, lakini najua Mungu atatafuta njia nyingine. Nimalizie kwa kusema kwamba kuna kitu kimoja ambacho pengine kimejificha sana. Kwa nini kila mtu analia? Ni kwa sababu Reginald Mengi alikuwa mzalendo sana. Aliamini katika taifa na aliamini katika utaifa. Aliamini katika maendeleo ya kila Mtanzania, lakini maendeleo haya lazima yapatikane katika taifa ambalo lina upendo, lina amani na salama. Mungu aiweke roho yake pema peponi. Amen.
Naam, ni waziri wa
Asante sana Dr. Harrison Mwakyembe. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waombolezaji wenzangu, na sasa ni wakati wa kuweza kusikiliza salamu za serikali, salamu ambazo zinakuja kuwasilishwa na Profesa Kabudi. Karibu.
Naam, salamu za serikali zinakwenda kuwasilishwa na Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa mambo ya nje. Lakini punde ameondoka hapo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Amezungumza mengi, kubwa zaidi kuhusiana na swala zima la Daktari Mengi. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiamini katika swala zima la uzalendo, na alikuwa mtu ambaye alikuwa akipenda michezo na alikuwa yuko tayari kuisaidia timu ya taifa ambayo inaelekea kule Misri, lakini ndio hivyo, umauti umemchukua.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na mawaziri wakuu wastaafu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais mstaafu, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Spika mstaafu, nirudi juu, Mheshimiwa Rais mstaafu, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mohamed Chande, Waheshimiwa mawaziri na naibu waziri mliopo, Katibu Mkuu Kiongozi, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, viongozi na watumishi wa makampuni ya IPP, na kwa namna ya pekee kabisa wanafamilia wa familia ya marehemu Dr. Reginald Mengi, wananchi wote mliopo, Wanahabari, ndugu waombolezaji, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Awali ya yote na kwa unyenyekevu mkubwa, naomba kuchukua fursa hii kwa niaba ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali na Watanzania wote kutoa pole nyingi sana kwa familia ya Dr. Mengi, kwa viongozi na watumishi wa makampuni ya IPP, ndugu, jamaa na marafiki kwa kuondokewa na mpendwa wetu Dr. Reginald Abraham Mengi. Tunatoa pole nyingi sana kwa mke wa marehemu na watoto wote wa marehemu kwa kuondokewa na baba na kiungo muhimu sana katika familia yenu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awape faraja na nguvu katika kipindi hiki kigumu kwenu na kwetu. Aidha, kwa niaba ya serikali nachukua fursa hii kutoa pole nyingi kwa uongozi na watumishi wote wa makampuni ya IPP kwa kuondokewa na kiongozi na mtu muhimu sana katika utekelezaji wa majukumu yenu na yetu. Tunatambua mchango, upendo wa dhati na ukaribu usio na kifani ambao Dr. Reginald Abraham Mengi amekuwa nao kwa watumishi wake, na kwa miaka mingi mlifanya naye kazi kwa ukaribu mkubwa. Ni dhahiri kifo chake pigo kubwa kwenu na kwa makampuni aliyoyamiliki na kuyaongoza. Mheshimiwa Rais, ndugu waombolezaji, kama ilivyo kwa familia, serikali pia Watanzania na dunia kwa ujumla, tumepokea kwa mshtuko mkubwa, simanzi na masikitiko taarifa ya mauti ya Dr. Reginald Abraham Mengi. Na hali hiyo inatokana na ukweli kwamba kifo cha Dr. Mengi kimekuwa cha ghafla mno. Dr. Mengi aliondoka nchini akiwa mzima, lakini akiwa Dubai aliumwa ghafla na Mungu akamtwaa. Mara baada ya serikali kupata taarifa za kifo cha Dr. Mengi, serikali kupitia ubalozi wake mdogo wa Dubai, yani Consulate General, na balozi mwenyewe kule Abu Dhabi, ulianza kufanya taratibu za kuhakikisha maandalizi ya kuhifadhi na kuusafirisha mwili wa Dr. Mengi yanafanyika. Na muda wote serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ulifuatilia na kushiriki kamilifu katika shughuli hiyo. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu jana kufanikisha mwili huo kufika salama hapa na leo uko mbele yetu. Licha ya kuwa muda wa kazi ulikuwa mfupi, ikizingatiwa siku ya Ijumaa kwa nchi za Falme za Kiarabu ni mapumziko, ubalozi wetu ulifanya jitihada zote kuhakikisha taratibu zote za kiserikali na za kibalozi na nyaraka zote ambazo zinatakiwa ili kusafirisha mwili wa marehemu zinapatikana ndani ya muda mfupi, na zilikamilika siku hiyo hiyo saa 10 jioni. Serikali kwa kushirikiana na familia ilihakikisha kuwa mwili wa Dr. Mengi unafika nchini kama ilivyopangwa na familia yake. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Falme za Kiarabu, Mheshimiwa Mbaruku Nasoro Mbaruku, ambaye jana alifuatana na ndugu na mwili wa marehemu na leo yuko pamoja nasi. Ndiyo, ni jukumu lake, lakini kwa sababu amelifanya kwa ufanisi unaoendana na zama hizi, sina budi kumtaja na kumtambua kwa kazi hiyo, ikiwa pamoja na Consul General Mwadini ambaye yuko Dubai. Pamoja na majonzi tulionayo, tunajua kuwa kifo ni fumbo kama ambavyo viongozi wote wa dini wamelieleza leo, na fumbo hilo alijuaye ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa kila anachokiamua, na kama alivyosema Musa mtumishi wa Mungu katika yale maneno ambayo Daudi aliyahifadhi katika Zaburi ya 90 aya ya kwanza na ya pili na aya ya 16 na ya 17, yasema: Mungu adumuye milele na binadamu apitie. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na utukufu wako kwa watoto wao, na fadhili za Bwana Mungu wetu ziwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu uifanye thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uifanikishe. Mheshimiwa Rais na waombolezaji wenzangu, serikali imeguswa sana na kifo cha Dr. Mengi. Katika uhai wake, Dr. Mengi amefanya mengi, amekuwa na mchango mkubwa sana kwa nchi yetu katika maeneo mbalimbali. Kiuchumi, kupitia makampuni ya IPP na biashara nyingine nyingi alizozifanya kwenye sekta ya gesi, madini, mafuta, kilimo na afya. Dr. Mengi alishiriki moja kwa moja kujenga uchumi wa nchi yetu na kutoa ajira. Dr. Mengi ameshiriki kuinua uwekezaji katika nchi yetu. Ameshiriki kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, na kwa namna ya pekee uzalendo wake kwa nchi yetu uliweza kuwavutia wawekezaji wengi kuja na kuwekeza nchini, lakini hakusita kuwasaidia wawekezaji na wafanyabiashara wazawa kuwekeza nchini. Katika hili, Dr. Mengi alitumia muda mwingi kuishauri serikali jinsi ya kuwashirikisha wazawa katika uchumi wa nchi. Katika maisha yake, Dr. Mengi alichangia kwa kiasi kikubwa kushauri juu ya sera za kiuchumi za nchi yetu, na mara zote Dr. Mengi alikuwa na jawabu la jinsi gani tuboreshe sera zetu. Kwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Dr. Mengi alikuwa mzawa na mzalendo wa kweli aliyeishi sera ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda na kuipeleka kuwa nchi ya uchumi wa kati. Tunamkumbuka na kumwenzi Dr. Mengi kwa kuwa Mtanzania mwenye nia thabiti kujenga viwanda vya aina mbalimbali. Katika miaka ya karibuni amekuwa na mikakati ya kuwekeza kwenye kiwanda cha kuunda magari kwa kushirikiana na kampuni ya Yongsan Glonet Corporation kutoka Korea Kusini na kiwanda cha kutengeneza madawa ya binadamu M Pharmaceuticals Limited kwa kuingia ubia na kampuni kutoka India. Ni dhahiri kuwa mchango wa Dr. Mengi kwenye uchumi wa viwanda mkubwa. Maisha yake yanatufundisha uthubutu na kwamba Watanzania tunaweza kuwekeza nchini ukiwa na nia ya kufanya hivyo. Nisirudie yale aliyosema Dr. Harrison George Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utangazaji, Utamaduni, Sanaa na Michezo, jinsi alivyochangia katika sekta ya habari. Serikali inatambua pia mchango mkubwa ambao Dr. Mengi alikuwa akiutoa kijamii. Sote tu mashahidi wa moyo wa upendo na ukarimu aliokuwa nao Dr. Mengi kwa watu wote, hususan wanyonge, maskini wa kipato cha chini, walemavu na wote wenye uhitaji. Utaratibu ambao Dr. Mengi alikuwa nao wa kukutana, kufurahi na kushiriki chakula na watu wenye ulemavu ni ishara tosha ya moyo wa upendo, unyenyekevu, ukarimu na moyo wa huruma aliokuwa nao. Kabla na baada ya kifo chake, shuhuda mbalimbali zimetolewa jinsi gani Dr. Mengi katika uhai wake aligusa maisha ya watu wote. Mchango wake kwa jamii ulimfanya atambulike na apate tuzo mbalimbali duniani. Kwa namna ya pekee tunatambua mchango wa mdau mkubwa na mhamasishaji wa upandaji wa miti hasa kuzunguka mlima Kilimanjaro. Maisha ya Dr. Mengi yana mengi ya kujifunza kwa sisi tunaoomboleza kifo chake. Na wanadamu katika fumbo la maisha, Mungu huturuhusu kufanya mambo hasa kwa wale walio wema, ya kufanya kitu ambacho wao hawatarajii, kumbe Mungu alikipanga, ya kuacha hazina ya kumbukumbu ya maisha yao kwa maneno yao wenyewe. Wenye bahati hiyo mara nyingi ni manabii. Wanadamu wengine tuliopungukiwa hunyimwa nafasi hiyo. Mungu alimjalia nafasi hiyo Dr. Reginald Abraham Mengi, kwani ameandika kitabu kiitwacho I Can, I Must, I Will, ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikizindua katika hoteli ya Serena mwaka jana. Kitabu hicho ni hazina azizi, kinatufundisha mengi Kuhusu maisha ya Dr. Mengi, lakini jinsi gani na sisi pia tuishi kwa kuiga yale Mengi aliyoyafanya. Kupitia kitabu hicho tuhamasike kuhusu kubadili hali ya maisha siku. Kila Mheshimiwa Mwapachu tusima serikali huzunishwa sana na kifo cha Dr. Nchi kevu pendo kwa wote na mchango zote. Ni dhahiri kuwa Dr. Mengi aliishi maisha na kutimiza kazi aliyotumwa na Mungu kama ilivyoandikwa katika Biblia Takatifu katika waraka wa Mtume Paulo wa pili kwa Timotheo aya ya 4: kwa hakika amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Kwa sisi tuliobaki, maisha ya Dr. Mengi na yote aliyosema juu yake yao fundisho kwenye maisha yetu. Tuishi katika njia inayompendeza Mungu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 14 aya ya 8 tunaambiwa na Mtume Paulo, kama tunaishi tunaishi kwa ajili ya Bwana, na pia kama tukifa tunakufa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo basi, kama tunaishi au kama tunakufa, sisi ni mali ya Bwana. Mengi yamesemwa mazuri ya juu ya Dr. Mengi. Tumehuzunika sana kuondokewa naye, tumehuzunika sana kupoteza mtu aliyekuwa na mchango mkubwa kwa nchi na watu wake. Lakini tumshukuru Mungu kwa maisha ya Dr. Mengi. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 aya ya 1 mpaka ya 7 tunaambiwa kila kitu kina majira yake. Kila jambo duniani lina wakati wake, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna kilichopandwa, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Hii ya amani ipitayo fahamu zote katika ulimwengu huo ambao nasi iko siku tutauona. Kwa wanafamilia na wote walioguswa na msiba huu, tunawapa pole. Huu sio wakati wa kuhuzunika. Kweli si rahisi kusema hayo, na wakati mwingine hayaeleweki na yanaweza kuchukuliwa kama uchuro, lakini ndio ilivyo. Tuyasherehekee maisha ya mpendo wetu, na hata katika huzuni tulionayo tutiwe nguvu na neno la Mungu kutoka kwa Nabii Isaya sura ya 41 aya ya 10 isemalo, basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na kwa niaba ya serikali, nirudie kumshukuru Mungu kwa maisha ya Dr. Reginald Abraham Mengi na kumuongoza wakati wa uhai wake kulitumikia taifa letu kwa uzalendo, weledi, uthubutu na kujituma. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe safari njema na ampe pumziko la milele la amani kati ya watauwa wake. Tunawaombea wale wote wanaosafiri wa mbali na karibu kwenda Machame Moshi, wasafiri kwa salama, na malaika wakuu na jeshi lote la mbinguni lihifadhi njia hiyo na liibariki shughuli yote mnayokwenda kuifanya. Mtuwakilishe kwenye kumpumzisha ndugu yetu katika nyumba yake ambayo Mungu alimwandalia. Naomba nimalize salamu hizi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunukuu tena maneno ya Ayubu kutoka sura ya kwanza aya ya 21, na ili nisikosee kama mara nyingi ambavyo tumekosea, naomba niyasome kama yalivyoandikwa katika Biblia Takatifu toleo la Swahili Union Version la mwaka 1952. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam, ni Profesa Kabudi huyo akiwakilisha vyema kabisa
Asante sana waziri wetu wa mambo ya nje Profesa Kabudi.
taarifa ya serikali. Naam. Na sasa mwongozaji pale ndani Deogratias Liunga naye akiendelea na ratiba nzima na zoezi linalofuata. Mimi ni Zembwela, niko na mwenzangu Jimmy Jamal, tukiwapokea wenzetu hapa katika matangazo haya moja kwa moja kutoka viwanja vya Karimjee, ambapo mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya IPP, mzee wetu mwenyekiti mtendaji kumradhi wa makampuni ya IPP mzee wetu Mengi, akiwa anaagwa hapa kwenye viwanja hivi vya Karimjee.
Yeah.
Jimmy.
Yes, ndugu Zembwela. Ukiangalia hapa ni kwamba kila mtu sura yake iko na simanzi sana, na kila mtu anayekuja kuongea kuhusiana na ndugu yetu Mengi
Naona Jimmy, jeneza linafunguliwa sasa. Jeneza linafunguliwa kwa muda huu ili taratibu nzima za kuaga zifate. Naona watu wa karibu kabisa wa familia ndio analifungua jeneza hili sasa. Eneo zima ambalo makamu wa rais, rais wastaafu, makamu wa rais wastaafu na mheshimiwa rais Magufuli wakiwa wameketi. Muona pia mzee Mwinyi, rais wetu mstaafu, yuko pale naye ameketi, mzee Mangula na wengine wengi tu ndani ya ukumbi huu, kiendelea kufuata taratibu nzima za mtiririko wa kuweza kumwaga mzee wetu Mzee Mengi.
Imekuwa ni heshima kubwa sana kwa viongozi wetu ambao wameweza kufika katika eneo hili, na kama unavyoweza kuwaona sasa hivi kila mtu sura yake iko chini, kila mtu ameguswa na hiki ambacho
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.